19 yaongezeka. Hii ni taarifa inayotokea pale Dar es Salaam. Shirika la Afya Duniani WHO limetoa angalizo kwa watu kuzingatia kanuni za usafi na kujilinda dhidi ya maambukizi ya homa kali ya mafua pamoja na uviko 19 iliyoathiri watu wengi. Habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 3. E bana, kama kuna mtu alidhani uviko haipo, ipo.
Mm.
Ipo na inaendelea kama kawaida. Cha msingi ni kuweza kuzingatia zile kanuni za usafi ambazo tumekuwa tukizizingatia wakati wote, na hasa tulizikoleza zaidi pale ambapo janga hili lilikuwa kubwa na likiwa linatesa ulimwengu.
Okay. Kwa maana hiyo
Mm.
Turejee tena,
COVID ipo.
Ah,
ipo kama kawaida.
Tuendelee kupiga nyungu.
watu
Hakuna mahara tulioitangaziwa hii COVID imeondoka.
kujifukiza.
Lakini ukiangalia kwa sasa unagundua kwamba zile tahadhari ambazo watu tulikuwa tunakumbushwa na pengine tulikuwa tunazingatia
Sasa
Ndio.
kwa sasa ni vile tumezipuuza.
kabisa.
Na hii ni kwa sababu wengi tunaamini kwamba hakuna ugonjwa huu tena.
Imepuuzwa sana. Mm.
Na hii ni kwa sababu hata wizara yenyewe, Wizara ya Afya,
Mm.
Ndiyo.
mara kadhaa mimi nimekuwa nikiitembelea sana
Ndio.
Ndiyo.
Eh.
kwenye ukurasa wao wa Instagram na maeneo mengine kwa ajili ya kuona kama natupa update.
Ndiyo. Kabisa. Naam.
Mm.
Hapana, naona pia kuna ukimya.
Kuna ukimya fulani.
Sasa ile imepelekea pia watu kuendelea kupuuza baadhi ya taarifa.
Kimya. Tuamini tuko salama.
Yes, unakumbuka zamani ilikuwa kila ukienda labda dukani unakuta kuna ndoo
Mm. Maji na sabuni iko pale.
Maji safi.
kila kitu, lakini kwa sasa kidogo mambo yako tofauti, lakini kumbe bado ipo bana.
Mambo si mambo.
Tuendelee kuchukua tahadhari ndugu zangu.
Lakini wewe unaenda kwenye ofisi ya serikali unaona ofisi kavu. Wakati fulani wametuwekea pale ile nini? Ile ndoo kubwa, we unajua ina maji pale.
Eh.
Koki kubwa kama mdomo wa sokwe.
Kumbe haina kitu bana.
Unaenda pale unafungua namna hii koki na kutazama huyu naye wa wapi huyu?
Hola hiyo.
Nyinyi taasisi za serikali nyinyi mnatakiwa kuwa mstari wa mbele na muwe wa kwanza. Hii COVID bado ipo.
Mm.
Uamuzi wa kuwajengea waathirika Hanang nyumba waibua shangwe. Serikali imetangaza itazijengea nyumba mpya familia 107 zilizoathiriwa na maporomoko ya tope. Uamuzi huo umepokelewa kwa shangwe na Watanzania pamoja na waathirika wale ambao ni manusura pale Hanang.
Yes.
Bwana, serikali imeamua kwa zile ambazo familia zimepata madhara ya moja kwa moja, labda kutokuwa na makazi na vitu vingine kama hivyo kule Katesh, Hanang, Manyara, jengewa nyumba.
Nilikuwa namsikiliza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana wakati akizungumza mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akawa anagusia kwamba awali walikuwa wanapata malalamiko mengi sana kuhusiana na ndugu zetu wengi kupoteza nyumba zao.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa mara baada ya kutumia sensa ya watu na makazi ambayo ilifanyika mwaka 2022, lakini pia tunafahamu ile zoezi la anwani za makazi
22.
Ndiyo.
Ndio.
bana limesaidia sana kubaini ni wangapi ambao wamepoteza nyumba kweli.
Ndiyo.
Ndio.
Sawa eh? Ile imesaidia kweli kweli.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi wamebaini kwamba ni nyumba
107.
107.
107 Lakini malalamiko yalikuwa ni zaidi ya hiyo idadi ambayo nimeitaja hapo.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunagundua kwamba kwa nini kulikuwa kuna umuhimu wa ile anwani ya makazi, lakini pia hata sensa ambayo imefanyika mwaka 2022 namna
Ndiyo.
Ndio.
ambavyo imesaidia kwenye hili zoezi.
Imesaidia kabisa.
Yes. Kwa hiyo watu watajengewa nyumba na wale ambao labda walikuwa wamepanga na nini, kuna namna pia nao wataangaliwa.
Inatuongoza vizuri.
Bana, nimeona pia kuna namna ya wapangaji.
Ndio.
Mm.
Sasa nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha wapangaji Nyanda za Juu Kusini, nasema kwamba ndugu zetu wa Katesh wasijali, serikali imewafikia.
Eh.
Kwa nini Nyanda za Juu Kusini kuna chama cha wapangaji?
Ndicho ambacho mwenyekiti wake ni mimi.
Kina wajumbe wangapi?
Na hapa nimedumu kwa kipindi cha miaka kama miwili hivi, na kina wajumbe wasiopungua kama 1000 na ambao ni hai.
Eh.
Makao yake yako wapi?
Makao yake makubwa na ni hapa hapa Makambako mjini.
Sehemu gani?
Ni maeneo ya ofisi zetu hizi za El Olama kwa nyuma. Tuna ofisi zetu pale.
Kwa nyuma? Kwa nyuma wapi tena?
Upembuni. Mkabara.